Nitapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizimu ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nisishike kwa kauli za watu? Ushawahi kupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage afu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoatoa kauli zile, nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo ninaomba mkuu wa wilaya be bold enough, as long as kuna utaratibu, kuna kanuni, hata hii miradi na deadline. Yani mkataba ukisainiwa una muda wake. Na mfahamu tu ndugu wa Tanzania, usipotekeleza ndani ya muda, hawa hata wakandarasi huwa kuna namna wanaongeza gharama ambayo ni maumivu kwa mwananchi anayelipa nini? Analipa kodi. Au wewe mwananchi anayeteseka miaka yote ile, afu mtu abaki tu pale ana. Sasa fikiria sasa hivi sisi kwenye huu mkoa wetu, shule moja tumepewa upendeleo, moja shule maalum ya watoto wa kike ili kuondoa mimba za utotoni, wasiendelee kubakwa na kulawitiwa, wasiozeshwe wakaua ndoto zao. Iko pale Longido. Daktari Samia ametupa, amejenga na mabweni. Sasa mradi ule ukamilike, tunatakiwa tuwe na hela ya ziada. Inatoka wapi? Mpango uliokuwepo, hela inaambiwa imeisha, mradi haujakamilika, watoto wa kike hawaendi kusoma. Hiyo haiwezekani. Na viongozi wetu wa chama, msimetupa kazi. Mtuvumilie tu tufanye kazi yetu. Mmetupa kazi, sisi tunatakiwa tuwaletee matokeo. Ile usomaji wa ilani ule utekelezaji. Bana, sasa tumefikia asilimia ngapi? Tukifika kwenye level tubaneni, lakini kwa sasa tufanye kazi ambayo umetukabidhi ili tuweze kuwaletea matokeo ya kuaminika. Nimefurahi kumuona mbunge wetu kakaangu Fredi. Ratiba ingekuwa la ruhusu ningetamani kupita nyumbani kuweka shada tena kwa baba yetu mpendwa, mzee wetu na waziri mkuu mstaafu ambaye kwa kweli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hatuko naye, lakini alama zake. Sasa afu ukishafika Monduli upande mmoja una Sokoine, upande wa pili una Edward Lowassa, afu unakuwa muoga. Etilasi unaambiwa unaanza kutetemeka hivi. Mimi nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana. Nawaambia tena, nitawapiga spanda na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua, kumbe naye huyu yumo. Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu.